Kwingineko ni kwamba familia kadhaa huko Gatundu, kaunti ya Kiambu, zinataka haki kutendwa. Hii ni kufuatia kutoweka kwa jamaa zao wanaodaiwa kukamatwa katika maeneo ya kazi na watu wanaoshukiwa kuwa maafisa wa polisi. Visa hivyo vinasemekana kutokea wakati tofauti mwaka huu, huku kisa cha hivi punde kabisa kikiripotiwa chini ya mwezi mmoja uliopita. Juhudi za kuwatafuta wapendwa wao zimegonga mwamba kufikia sasa, na sasa wanaitisha usaidizi.
Mutua mwenye umri wa miaka 34 ambaye ni rununu katika kituo cha biashara cha Gatundu kaunti ya Kiambu ndiye mkaazi aliyetoweka katika kisa cha hivi majuzi.
Nafanya na Stanley Mutua ambaye alibebwa hapa na askari tarehe 3 this month. Na sasa kubebwa ile alibebwa na wanaume sita na alitolewa kwa kazi akapelekwa Gatundu.
Tukaenda kumwangalia Gatundu hatukumpata. Tukaambiwa twende Kiambu, Thika, Ruiru na Juja, tukamkosa. Tukarudi huko, tukatumwa Thika tena.
Kufikia sasa bado hajulikani alipo.
Sasa wakati nilienda hapo kwa DCI wa Gatundu nikawaelezea kuna kwa watu wa sita walienda na yeye, mmoja ni alijulikana. Wakatuambia sasa hiyo nini tupeleke kwa OCS. Kwenda kwa OCS akaandikisha kama missing person, lakini hakutupea hiyo chance ya kuidentify huyo askari, huyo ofisa wake, juu sasa sisi hatuna mandate ya kumwambia aweke askari wake parade ndio tujue ni huyu.
Kutoweka kwa baba huyo wa mtoto mmoja kumeiacha familia yake na majonzi tele.
Sasa nashindwa ni makosa gani amefanya, na hatuwezi ambiwa. Wanashinda wakituzungusha huku na sasa hatumpati.
Cha kushangaza hata hivyo, kisa cha kutoweka kwa Mutua sio cha kwanza cha vijana kuripotiwa kutoweka hapa.
Alikutwa na customer pale kwa ile stage wanabeba hiyo ya Gathage Road, akaambiwa ni customer mbebe ampeleke Maram. Kufika Karungoru, huyo customer alimgeuka na akatoa bunduki na akamuingisha kwa gari, inasemekana ilikuwa ya black.
Wakazi wameelezea hisia kuhusu visa vya kutoweka kwa watu.
Mimi nasikia vibaya juu kama ni kijana yangu ama brother yangu, hata kama ni wewe sinaweza sikia uchungu.
Kuna wasiwasi sasa, kama huko Kiambu nilienda huko kwa nini, kwa DCI, huko kwa CCIO. Mkubwa mwingine hapo ananiambia ati endeni muangalie hospitali ama mochari. Sasa nashindwa, mtu anakuwa arrested alafu tumtafute mochari, kwani alikuwa mgonjwa akitoka hapa?
Tunauliza kwani hao vijana mbona hao askari wanasemanga ni askari wasikuje, eh? Wasikuje watoe ID.
Huku watekaji nyara wakiwa hawajulikani waliko, wakazi wametoa wito kwa halmashauri ya IPOA kuchunguza iwapo maafisa wa polisi wanahusika.